Sasa katika zile siku za taabu, nikiwa bwana mdogo chuo kikuu, nilipata kusoma kitabu kimoja kimeandikwa na Warasia kimhusuyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kile kitabu wameandika Julius Nyerere The Humanist, alafu wakaandika The Politician, alafu wakasema The Thinker. Kitabu kimoja sasa kinamweleza Mwalimu kama mtu anayependa binadamu, kinamweleza Mwalimu kama mwanasiasa, lakini Mwalimu kama mtu wa fikra, mtu wa mawazo marefu na mtu ambaye mwenye upeo usiokuwa wa kawaida. Sasa katika kurasa za mwanzoni kabisa za kile kitabu kinaelezea Mwalimu kama the philosopher king. Utajua neno hili kwa wale wasomaji. Philosopher king alilitumia Plato wakati anaelezea mambo yake kwamba nchi ama taifa ama dunia ili iwe salama inahitaji viongozi wake wawe ni ma philosopher king, na akatoa sababu kwa nini nchi itakuwa salama kama itaongozwa na mafilosopher king. Akasema ni kwamba kwa hulka kwamba wanafalsafa huwa hawapendi kuongoza wala hawapendi kutawala. Wao kuna mambo wanayoyapenda zaidi ambayo ni ya kufikiri, ya kuwaza na kuwazua, na hivyo wanakuwa ni kama wanaishi katika milima ya peke yao ama katika visiwa vya peke yao. Sasa ni binadamu wenzao wanawafuata wale mafilosofa king, wanawaambia sisi tunataka mtusaidie katika jukumu hili la kuongoza. Sasa wale wanafalsafa ama mafilosofa king wanatia shaka kidogo, kwa sababu si kazi ambayo wangependa kuifanya, lakini kwa sababu pia wanakuwa ni binadamu, wanasema basi sawa, nitakuja kuwasaidieni kwa miaka kadhaa, halafu mimi nitakwenda kuendelea na kazi yangu ninaipenda sana, ambaye ni kazi ya fikra, mambo ya kuwaza na kuwazua. Aha. Sasa wanaendelea kusema pale na cheko tafikiri mazuri. Sasa hawa mafilosopher king wakisha kufanya ile kazi hawataki kuifanya kwa muda mrefu, kwa sababu hawapendi mambo yale ya kutawala, sijui kufanya nini kufanya nini. Wao wanapenda kusaidia binadamu, wanaleta mawazo makubwa, na wakijihisi kama wamekusha kumaliza ile kazi, basi wanasema ah, mimi ninang'atuka na kwenda zangu. Nadhani pia Mwalimu mwaka 1975 alitaka kung'atuka baada ya kuongoza nchi kwa miaka 13. Akasema inatosha, mi nataka nende zangu. Aende wapi? Akazifanya zile kazi za fikra. Ndio maana Mwalimu ameandika mashairi kuhusiana na Injili. Kwa hiyo Mathayo, Luka, Yohana ameweza kuandika mashairi kutokana na ufahamu wake mkubwa, na pia ameweza kutafsiri vitabu kama vakina William Shakespeare. Ndo kazi wanafalsafa wanapenda kuzifanya zile. Sasa Mwalimu akasema mimi ninang'atuka. Watu wakamwambia huwezi kung'atuka sasa bwana. Maana mwaka 1974 kulikuwa kumetokea ukame na kulikuwa kuna njaa kubwa, kwa sababu utatuacha mayatima bwana, utakuwa umetutelekeza, endelea tena kutawala. Basi Mwalimu akaendelea. Sasa akiwa nadhani mwaka 80 ataachia mamlaka, ataachia madaraka mwingine kuingia. Sasa mwaka 1978 ukazuka tena tatizo. Ehe, mambo ya vita ya Kagera hapa na pale, mambo ya ujio wa maradhi haya kama HIV, ukimwi, mara tukakumbwa na sekeseke la structural adjustment policies, mambo ya SAP, kukawa kuna matatizo chungu nzima. Kwa hiyo Mwalimu alipotaka tena kuondoka kwamba utatuacha mayatima bwana, sasa tuna matatizo makubwa ya kiuchumi, fedha yetu imeshuka thamani, uondoke sasa hivi haiwezekani. Ndio sasa Mwalimu aambiwe endelea, endelea, endelea bwana, ni wewe. Kwa hiyo to cut the long story short, ama kufupisha mambo haya, ndio 85 aseme bwana, mimi ninang'atuka, matatizo ya nchi hayaeshi, kwa hiyo mimi ninaenda zangu bwana. Maana kwamba anaenda katika kazi zake zile za kuwaza na kuwazua. Sasa haya si nilikuwa nataka niseme, nilikuwa nataka niseme kwamba Warasia waliandika kitabu hiki kikimzungumza Mwalimu kama mtu wa fikra, mtu wa falsafa, anayependa binadamu, na wakaanza kwa kusema kwamba Mwalimu was a philosopher king. Kwa hiyo salia nami nitakapokuwa nikijaribu kuelezea walioandika hapa. Langu jina ni Joramu Nkumbi, Naweka huku nikiweseka kwa turhani. Na jambo moja ambalo mtu anaweza kuwa msaada katika nchi yake ni akijaribu kufikiri pasina kuweka chuki, akafikiri akiwa anapenda binadamu, mtu yule anafanyika kuwa msaada katika nchi yake mwenyewe. Tofauti na hapo ni maumivu, ni vilio, na mtu akijaribu kufikiri kwamba ni bora kuliko wenginewe pia ni msingi huo wa matatizo. Langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiweseka kiwendawazimu nao.